Huyu ndugu yetu auliza kwamba kuna kijana ambaye amependana na binti na wameamua kuoana, isipokuwa baba ya mvulana amekataa kijana wake amuoe huyu binti. Ni kitu gani ambacho kwamba kinahitajika mvulana afanye juu ya masala kama haya? Tupenda kumweleza ndugu yetu huyu kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea wazi kila jambo katika dini yetu, wala hakuacha kitu isipokuwa ametueleza. Na dini yetu ni dini ya kati na kati ambayo imempa kila mmoja haki yake, ambapo mzazi ana haki yake kwa mtoto na vile vile mtoto ana haki yake kwa mzazi wake. Tunaposema namna hii tunamaanisha kwamba mtoto wa kike ndiye anayehitajia idhni na ruhusa kutoka kwa babake ndio aweze kuolewa, lakini mtoto wa kiume katika sheria ya Kiislamu kuhusiana na masala ya kuoa, idhni yake na amri yake iko mkononi kwake. Naam, ni vizuri kwa kijana yoyote ama mtoto yoyote anapofanya jambo lake ajitahidi kufanya hali ya kuwa yuko katika amani na familia yake kwa jumla, na haswa mbele ya wazazi wake, ima awe baba ama awe mama. Kwa hiyo kisheria ya Kiislamu ni kwamba huyu mtoto halazimiki kupata idhni ya baba. Hata baba akikataa, sheria inampa ruhusa mtoto aweze kumuoa msichana anayemtaka yeye na msichana anayempenda yeye. Pamoja na kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha na ametusisitiza mara nyingi katika Qur'ani na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam katika maneno yake kwamba wabil walidaini ihsana, bali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amefungamanisha jambo la kuwasikiliza na kuwatii wazazi wawili moja kwa moja baada ya ibada yake. Waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana, Mwenyezi Mungu amehukumu kwamba hakuna wa kuabudiwa isipokuwa ni yeye peke yake, na baadaye ameamrisha kuwafanyia wema wazazi wawili. Isipokuwa kuwafanyia wema wazazi wawili ina mipaka yake vile vile. Ndio Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam akatwambia, innama ta'atu fil ma'ruf, kuwatii wazazi wawili iko katika mambo ya usawa na iko katika mambo ambayo kwamba si ya makosa. Kwa hiyo inapokuwa mzazi amemkataza mtoto wake wa kiume kumuoa binti fulani, ambapo kijana amependana na huyu binti na pengine kuachana naye itakuwa ni madhara, basi sheria ya Kiislamu imempa ruhusa kijana huyu aweze kumuoa huyu binti, na lau atafanya bidii kabla hajamuoa huyu binti aweze kuwa amewaridhisha wazazi wake, basi kwake ni vizuri. Na kama itakuwa pengine inaweza kutokezea madhara yoyote huku akiendelea kuwaridhisha wazazi, msichana atamkosa, au akiendelea kuwaridhisha wazazi pengine yeye atapatikaniwa na hali ambayo kwamba itamdhuru, basi anaweza kutanguliza jambo la kuoa kwanza na baadaye aendelee kutafuta wazazi wake na kuwaridhisha. Ambapo kijana anapopendana na msichana, madhara yake kuweza kumlazimisha kumwacha, inaweza kutarajiwa jambo lolote ambalo kwamba linaweza kutokezea. Ndio Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam akatuambia kwamba lam ara lilmutahabbaini mithla nikah, hatukuona jambo ambalo kwamba ni muhimu, wala hatukuona jambo ambalo kwamba ni zuri, wala hatukuona jambo lilokuwa na thamani mbele ya watu wawili wanaopendana zaidi ya jambo la kuwa wao waozeshwe ama waoane. Kwa hiyo kupitia kwa maana hii ndio tukasema kwamba ikiwa kijana atapata madhara akiwa atasubiri kuwaridhisha wazazi ndio baadaye amuoe msichana, basi anaweza kutanguliza kumuoa msichana na ndoa yake itakuwa ni sahihi, wala haina ghubar wala haina vumbi lolote wala haina tatizo lolote, na ndoa yake itakuwa ni sahihi. Lakini ni muhimu zaidi kuwaridhisha wazazi wako, kwa sababu ndoa ni maisha na huwezi kuwa katika maisha ambayo wewe huna wazazi wako, hapo itakuwa ni tatizo katika maisha yako. Na Mwenyezi Mungu atusuluhishie mambo yote inshallah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.